Serikali ya awamu ya sita imefanya mambo vizuri. Tuna deni watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, kila kitu tumeshawekewa, sisi tunaendelea kufanya kazi, wagonjwa tunaendelea kupona. Deni letu kubwa ambalo tumelisemea na kudai Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutamlipa sisi kutumia kutoa huduma zilizo bora kwa wateja wetu.
Je, ni wagonjwa wangapi wa namna hii wanaohudumiwa kwa wiki?
Kwa wiki tunafanya wagonjwa kama hao wawili mpaka watatu, hivyo kwa mwezi wanaweza kufikia wagonjwa 12 mpaka 15. Lakini tushukuru zaidi, kubwa zaidi sio kuwapata wagonjwa. Tunachoshukururu kikubwa zaidi ni kwamba tunapopata wagonjwa tunahudumia, wanapona, wanarejea katika majukumu yao kwa muda mfupi sana, lakini kwa gharama nafuu. Sisi tukiwa madaktari katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tunashirikiana na wataalamu wengine wa ajali na mifupa Tanzania nzima kuwasaidia Watanzania kuwatibu na kurejea katika hali zao za kawaida kama walivyokuwa pale mwanzo.
Unawezaje kujigawa katika kutekeleza majukumu yako? Na hii ni utaratibu wako?
Kawaida yangu nimejiwekea kwa wiki lazima nifanye matibabu hasa ya vitendo kama haya mara moja angalau hata mara mbili kwa wiki. Lakini wakati mwingine unapojua ukipewa majukumu ya uongozi, uongozi sio kulala na kukaa ofisini. Wakati mwingine ni kuwaonyesha watu kwa vitendo. Ukionekana huko maeneo ya kazi nasaidiana pia na mimi, kwa sababu mimi nimeajiriwa nikiwa daktari, lazima niendeleze kazi ambazo mimi nimeajiriwa nazo. Pamoja nikiendelea kufanya kazi za utawala na uongozi pia nitaendelea kufanyika. Lakini uongozi ulio mzuri zaidi ni kuwaonyesha watu kwa vitendo, tushiriki nao kwenye maeneo ya kazi.
Ni kawaida na imekuwa ni utaratibu kwa mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kushiriki kwa vitendo kufanya kazi ya kuwahudumia Tanzania. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia na endelea pia kuwabaki nasi kwa mambo mengi na mengi zaidi. Asante.